Katika idara ya magonjwa ya dharura huwa tunapokea wagonjwa huwa wanakuja na mshtuko wa moyo ambayo tunaita heart attack, ikitokea kwamba mshipa wa moyo unakuwa umeziba. Hali hii huwa inatokea kwa watu ambao hawafati haya maelekezo ambayo yametolewa na madaktari wetu bingwa, kuto kufanya mazoezi, kuto kula vyakula vizuri, kutumia sigara, pombe na vitu vingine. Lakini wananchi tunahimiza sana tusifikie mpaka tufikie huko kwamba mshipa mpaka uzibe. Sisi Aga Khan, idara ya magonjwa ya dharura, tupo tayari, tuna miundombinu yako tayari kuweza kupambana na haya magonjwa, lakini kama nilivyosema, tunawahimiza sana wananchi kwamba tusifikie mpaka dharura itokee, yaani tujilinde afya zetu ili dharura zisitokee kwetu kwa upande wa dharura za moyo.
Kama President wa Tanzania wa Cardiac Society of Tanzania alivyosema kwamba magonjwa ya moyo yapo kwa asilimia kubwa, kati ya asilimia 25 mpaka 30 ya wagonjwa ambao tunawapata wana magonjwa ya moyo, yakiwa yako ni magonjwa ya mtambuko, upande wa pressure ya juu, upande wa heart attack, upande wa cholesterol. Kwa hiyo kwa wagonjwa ambao tunawapata ni mtambuko, lakini tukiangalia kwa wagonjwa ambao tunawaona ni zaidi ya asilimia 30 kwa hapa mpaka 50 ya watu wana shida ya moyo. Kwa hiyo na matibabu yake kwa sasa hivi yameimarika, yakiwa ni mkusanyiko wa lifestyle modification ambayo ni chakula pamoja na mazoezi, alafu na usaidizi wa dawa kwa wagonjwa wanaohitaji kupewa dawa kwa ajili ya kucontrol magonjwa ya moyo.
Utafiti unaonyesha kwamba karibu makundi yote yanaathirika na magonjwa ya moyo. Kinachotakiwa kujua kwa sababu ya kampeni hii ni kuweza kutambua kiharaka, kwa sababu kuna watoto wanaathirika, kuna watu wazima wanaathirika, lakini sababu kubwa ambazo pekee zinaendelea zinasababisha magonjwa haya waathiri watu wengi sana ni ambazo tunazijua, ya kuwa na uzito ambao umezidi kiwango cha kawaida, kuwa na pressure, gandamizo la damu, kuwa na kisukari, kuwa na rehemu ya damu kuwa juu ambayo ni cholesterol, kuvuta sigara, kutofanya mazoezi. Hizo ni sababu kubwa ambazo zinasababisha hasa kuelekea mtu kupata shinikizo la damu au kiharusi. Kwa hiyo hilo ni tunalijua. Na hapa Tanzania sio kwamba hilo ni tatizo dogo, ni tatizo kubwa. Tunajua kwamba saizi kwa mfano gandamizo la pressure ni takriban, utafiti ambao unaonyesha kwamba takriban asilimia 25 mpaka asilimia 30 ya Watanzania wana pressure ambayo iko juu. Je, wewe umechukua hatua? Je, umegundua kwamba uko huko? Kwa hiyo lazima ukapime uweze kufanyiwa uchunguzi na kuweza kupata matibabu kwa taasisi zinazohusika au kwenye vituo vyetu vya afya hapa nchini.